Usisahau kusubscribe, kushare, kulike na kucomment Bosca TV ili uweze kuwa wa kwanza kupokea na kupata taarifa mbalimbali. Hii ni Bosca TV, Pride of People.
Kwa hiyo
Nani ambaye mguu wake ulitangulia mbele? Nafikiri ndo situation ambayo
inachanganya pale. Yes, kuna wale ambao wanamtaja Bocco, lakini kuna wale ambao wanamtaja Dan Lwanga, lakini Tadeo Lwanga, lakini wengi ama wengi wamekoti kwamba Lwanga ndiye aliyefunga goli lile. Ushindi wa magoli 2-0 Simba wakiupata ugenini, ikiwa ni mwanzo mzuri na ishara nzuri ya kuona watakuwa katika nafasi nzuri ya kwenda hatua ya makundi, lakini tunasema mchezo bado hujamalizika. Kuna mchezo wa marejeano wikendi ijayo hapa hapa Dar es Salaam katika dimba la Mkapa, na matokeo ya jumla ambaye atapata wastani mzuri wa ushindi ndiye ambaye atakwenda katika mchezo unaofuata. Kocha wa klabu ya soka ya Simba Didier kocha mkuu huyu, yeye alikuwepo benchi. Taarifa ambazo zilitoka baada ya ratiba mabadiliko, basi hana vigezo vya kukaa kwenye benchi kwenye michuano hii. Kwa hiyo leo alikuwepo jukwani, lakini mchezo ulipomalizika akawapongeza wachezaji wake kwa kazi kubwa waliofanya na namna ambavyo walikuwa wanawafuatilia wale Galaxy na imewasaidia. Magoli yote mawili ambayo yamepatikana kwenye mchezo wa leo unajua ni magoli ya kona. Goli la kwanza inapigwa kona, kipa anacheza, inamkuta Lwanga tena anaweka. Goli la pili Morrison anapita kona fupi, inapigwa Usoni, anajichanganya kuokoa, inamkuta anaweka goli la pili. Inaisha hapo. Kwanza tumsikilize Didier Gomes ya mchezo huo.
Yeah, we were not here to play wonderful football. It's very important to see the football like this, particularly in the Champions League. We must play with discipline, with experience, and I'm very, very happy and very satisfied about what the player have done on the field. They respect the instruction very well. Two good, they score two good goals in the corner kick. We have worked during the training session, so really I'm very proud of my player. It is a good thing before to play the second leg. We watched the match of Galaxy and the last match that they have played in the Champions League. So we know the general characteristic, even if today the coach decide to, the Galaxy decide to we a good thing for us. We know
Wanasema aina magoli ambayo ni ya ajabu.
Moja ya maneno ambayo umekuwa ukisikia kutoka kwa Tanzania kwamba kuna wakati wakishirikiana na mwalimu wao Didier Gomes pamoja na benchi lake la ufundi walitumia muda wao kutafuta kujua kile kiwango ya umeme iko kwenye eneo gani na kwenye eneo gani. Wakati wengine wanasogea, pengine imewaonyesha kuona kwamba wanaweza wakatengeneza sehemu ambazo wapinzani wao inaweza kuwa Ya magoli ambayo yamefungwa kama tunaelekea mwanzo na pointi 61 zimekuwa kubwa sana mwanya mpinzani kufikiria vizuri mapema kabisa kupitia udhaifu ambao unaonekana wa kuclear ile mipira ya set pieces, wakatumia Simba kwa ufaulu, wakafunga magoli mawili ambayo yote ambayo iliyobakia mabeki wa walikuwa wanaonekana kwanza kuja kucheza na magoli yote mawili, mazingira yake yalikuwa yanaonekana yako hivyo. Kwa hiyo ni ishara kwamba mwalimu alifuatilia vizuri na wakagundua nini wakaenda kuifanyia kazi. Ni zaidi kwa ambavyo naona kwa klabu ya Simba, kwanza kuanzia namna ambavyo kikosi kilivyopangwa, discipline ya uchezaji ilikuwa juu sana, kwa sababu sio kwamba kiasi hicho ilikuwa ni timu ambayo ilionekana kwamba uwezo wa kucheza Simba, lakini mwisho wa siku ukomavu ulikuwa ni hali ya juu sana, nidhamu, namna ambavyo mwalimu alichagua wachezaji ambao wanaanza kwenye kikosi chake. Ukitazama asilimia kubwa alipanga wachezaji ambao pia wana utayari wa kutafuta mpira uwanjani. Mtu ambaye unaweza kusema ni sio mkabaji sana, labda Rally Bwalya pamoja na Bernard Morrison ndio watu wawili pekee ambao unaweza kusema hawa walikuwa na uhuru wao wa kujaribu kutengeneza zaidi mipango timu inapokuwa na mpira, lakini waliobaki kwa kiasi kikubwa walikuwa ni wachezaji ambao wana uwezo wa kufanya kazi zote mbili. Timu inapokuwa na mpira wana faida, timu inapopoteza mpira pia wanakuwa na faida, na mwisho wa siku mwalimu anakihitaji.
Mara nyingi wakati tunaangalia hii mechi pamoja na makosa ambayo Simba ya wapinzani wa Simba na wakayatumia, lakini mimi nilikuwa naangalia kuna faida moja kubwa sana ambayo inachangiwa na Bernard Morrison ikiwa uwanjani. Inawezekana watu hawaangalii, lakini Bernard Morrison amekuwa ni mchezaji ambaye anaanzisha mipira kwa haraka, yani kabla watu hawajajipanga, na imekuwa ikiwasaidia sana Simba. Matukio hivi karibuni nakumbuka wanawaadhibu kwenye nusu fainali FA pale Songea, lakini hata ukiangalia kona ya goli pili hii leo na namna mabeki ambao walikuwa wamejipanga, kwa sababu kona inapigwa wachezaji 9 wa Galaxy wako kwenye boksi lao, lakini namna ambavyo walikuwa wamejipanga, kuna wakati unaona wachezaji wa Simba watatu wako sehemu moja, wanakabwa na mchezaji mmoja, na wao wanne wako pekee.
Azam nakumbuka, yeah. Lakini
Kwa hiyo unaona ile faida ya Morrison kuanzisha mpira, angeweza kupiga kona ndefu kama kawaida tumezoea, lakini kabla hajawapa nafasi wapinzani ya kujipanga, yeye ameshaanzisha kona fupi, ameshamwaga maji, amejichanganya, imewekwa.
Yeah. Sasa nafikiri hiyo sasa ni ishara ya kwamba Jwaneng pia hawakuwa wamechanga karata zao vizuri. Manake kama hii tabia Bernard Morrison inajulikana kwamba ni tabia ambayo huwa anayo, lakini anafanikiwa kufanya maamuzi katika mazingira ya namna ile ile na mwisho wa siku yanakwenda kuwadhuru wapinzani.
Ana hayo.
Na nadhani pia hata hayo matukio yaliyojirudia rudia kwenye mechi za hapa nyumbani kama ambavyo umesema ya Azam, lakini nafikiri pia alishafanya tukio mara kadhaa anafanya hivyo.
Mara nyingi tu amekuwa na tabia ya
Lakini sasa kitendo cha kufanikiwa kwenye huo utaratibu ni ishara ya kwamba wapinzani huwa hawachangi karata vizuri, hawafanyi assignment yao vizuri, hawawafuatilii hawa wachezaji wa Simba na tabia zao zinavyokuwa wanapokuwa mchezoni. Kwa hiyo Morrison ni katabia fulani ambako yeye mwenyewe ameamua kuamini katika hilo na kamekuwa kanainufaisha klabu, na mwisho wa siku mguu mmoja mbele tayari kupata 2-0 ugenini ni wazi kabisa Simba ina
ugenini. Wapinzani wana mlima mkubwa kwa Mkapa, washinde 3-0.
sana sana kushinda 3-0 kwa Mkapa sio jambo dogo, wakati ukitazama rekodi zinambeba sana Simba anapocheza kwa Mkapa. Hata pale anapocheza dhidi ya Magiant mara nyingi sana kupotea huwa anapotea away, lakini kwa Mkapa mambo yanakwenda vizuri. Sasa Jwaneng nafikiri mwalimu ana kazi nzito sana ya kuifanya ili kuhakikisha mambo yanakwenda vile anavyotaka, japokuwa nimeona pia katika moja ya vyanzo mwalimu amejaribu mwalimu wa Jwaneng amejaribu kumlaumu muamuzi kwenye baadhi ya maamuzi, japokuwa binafsi kwangu si.